Una bahati kama mtende, sijui ni hiyo elimu ulionayo wala mvipi.
Shangazi, bahati gani tena hiyo?
Mwanangu we shangazi, wale wageni uwaona?
Nimeona tu akiwapo hapo nje.
Wale wageni ilikuwa mwako shangazi, wansema waliona doa doa huko, sijui la dhahabu wala almasi. Nawaambia dhahabu yenyewe ile. Wale wageni mwanangu mvako shangazi, wanleta posa.
Wewe usiniambie.
Niambie mwanangu.
Kwa hiyo umekuja kwa ajili yangu mimi?
Kwa ajili yako wewe shangazi. Wasemaje?
Umekuja kufanya nini?
Wankuja leta posa mwenzio nafurahi, wewe wanyambiaje?
Kama umefurahi shangazi yangu, pia mimi nimefurahi.
Bwana wewe, hata usiniambie. Mwenyewe naona raha.
Hata mwenyewe nashukuru Mungu.
Shukuru sana mwanangu, usio ndio pia tumshukuru kwa sababu waume wako wengi lakini wale wa kuoa kidogo sana.
Tena hapa
Yule madamu anjitolea asema ataka kuoa mwanangu. Jitolee pia wewe.
ndio najitolea kwa sababu tena hapa kijijini. Si rahisi.
Kabisa. Nakwambia, lakini yule unajua yotoka wapi? Sijui Kibwezi, sijui kuitwaje huko mbali kwenyewe mwanangu, tupande gari, wasemaje? Niambie.
Lazima tupande gari mwaka huu. Na wale walikuwa wanadhania sitaolewa. Taka shangazi yake mtu.
Watashikwa na haya. Tena si harusi ya kulala na lamuka, no. Harusi ya kukesha na kuamka, harusi ndovu. Tupande magari, sio ile ya kwenda na mguu.
Shangazi yake mtu.
Niambie.
Haya, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Wanaosema mahaba niwe mimi niweke hai, sababu napenda vyepe nikimix mayai, hata mwenye jicho chongo mimi hofu kumpa hai, sababu sote tumeumbwa kodongo. Sa kwa nini nijidai? Ila ninachokijua mimi harakati za pimbi faida yake ni zero, na ndio maana napiga mbizi nisijetoka zero. Ila anayekufaa kwa raha na ziki ndo rafiki, lakini bado sijaona na uona wote wanafiki. Ikizidi po siku nitavunja taya, shida zao wenyewe ndo zinafanya uone haya. Ah, mama unaye huyu, si mke wangu huyu. Ah, halo.
Hello.
Naam. Ah, shavunja hesabu yangu. Halo.
Bila shaka ni mume wangu.
Naam.
Hivi utakuja lini huku wewe?
Wapi?
Wapi?
Eh.
Kwani ulizaliwa huko kwetu?
Mke wangu nawe. Mimi nitakuja.
Una maana mke wangu nawe? Ni maana gani hiyo? Utakuja lini?
Mimi nitakuja ndo napiga piga hivi ili niweze kuja.
Nimekwambia kesho usubuhi nikuone.
Alafu mke wangu nikuulize.
Kweli dalili ya mvua ni mawingu, lakini kwangu sio mawingu, ni mvua yenyewe imenyeshea. Yale maneno ya shangazi nimeelewa na nimeyasikia. Kule bwana wa mtu yuko na nia nzuri na mimi, huku nako Dago amesisitiza yataka kunioa. Nimebaki kwenye njia panda, sijui hata atafanya nini, lakini itabidi nimwambie yule bwana wa mtu ili aweze kunishauri na kunipatia wasia mzuri. Lakini nikimwambia yule bwana wa mtu takasirika, na nikimwambia shangazi pia naye atakasirika, au nikichukua uamuzi juu juu wazazi wangu pia atakasirika. Nitafanya nini?